Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mkubwa sana ambapo tuzo za MTV EMA zilikuwa zinatolewa. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa wengi waliweza kujishindia, lakini pia msanii ambaye aliwakilisha Tanzania alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ambapo Rayvanny alienda na Maluma wakaweza kuperform. Kwa hiyo akawa ni msanii wa kwanza kutokea Tanzania aliyeweza kuenda huko katika tuzo za MTV EMA na kuweza kuperform live akiwa yeye pamoja na Maluma. Kuna mengi sana alizungumzwa, lakini pia Watanzania wengi sana walimshukuru Maluma kwa kuweza kuwa na moyo wa kipekee. Yeye ni msanii mkubwa, lakini alimbeba Rayvanny kwa vile ambavyo alivyoweza. Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa wanawania tuzo hiyo ya MTV EMA katika msanii bora kutokea Afrika, ambapo kulikuwa kuna Diamond Platnumz, kulikuwa kuna Wizkid, kulikuwa kuna Burna Boy. Tuzo ikaweza kuchukuliwa na Wizkid. Sasa Diamond siku ya leo ameweza kutupa jiwe katika giza. Wengi sana wakasema kwamba hili jiwe linamkuta moja kwa moja Harmonize, kwa sababu Harmonize ameweza kuonekana siku za hivi karibuni ama kwa kipindi hichi kirefu akiwa ni mtu ambaye anaonekana anavuta sana sigara. Kuna wengine wakasema sigara kubwa, lakini bado haijafahamika kama ni kweli anavuta ama anahitaji kupata deals ambazo zitamuingizia mtonyo mrefu. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu alichokiandika baada ya kuweza kukosa tuzo hizo, akaandika the first Africa artist to perform MTV EMA Rayvanny Chui, yaani msanii wa kwanza kutokea Afrika kuperform katika tuzo za MTV EMA ni Rayvanny Chui. Na wakumbusha, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais kwa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akaweza kuweka hashtag WCB Life, hashtag Next Level, hashtag Tetema. Sasa baada ya kuweza kutuma hiyo posti kupitia Insta story yake, wengi walikuja kwa kusema kwamba hilo dongo moja kwa moja kampiga Harmonize. Sasa Harmonize, watu wengi sana wakasema inawezekana amejibu mashambulizi kwa kutupa naye jiwe gizani, na kitu ambacho watu wanakisema ni kwamba inawezekana kwa asilimia nyingi sana amemjibu Diamond Platnumz. Naye Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akaandika moja kati ya ujumbe mrefu ambapo wenye kuelewa na wenye kuweza kufungua hizi kodi utaniambia katika comment unadhani Harmonize kamaanisha nini. Akaanza kwa kuandika kwamba vijana ni vyema kujifunza kumsaidia mtu, sio lazima umdai fadhila. Maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana, jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana, jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6, umefikia wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana, jifunze kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Akaendelea kwa kuandika kwa Insta story nyingine akasema, mkishakosa tuzo zisizonunulika msikimbilie nganda haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Sasa wachambuzi wengi wa mambo kupitia hii Insta story ya Harmonize wakichambua wanasema kwamba moja kwa moja ni jiwe ambalo amelituma kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia katika hiyo status ya pili katika Insta story yake anasema mkishakosa tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio msubiri Afrima.
Kwamba Diamond amekosa tuzo, amekimbilia kwenye mihadarati. Si unajua bangi ni mihadarati eh? Kwa hiyo na baadhi ya watu wengi wanasema kwamba Harmo anatumia kijiti. Kwa hiyo hilo likawa ndilo jibu ambalo ameweza kumjibu direct Diamond Platnumz kwamba atulie, asikimbilie kudisi mihadarati eti kwa sababu amekosa tuzo ambayo hainunuliki. Lakini pia ukifuatilia katika Insta story yake ambayo ameandika mkeka mrefu kwamba vijana ni lazima tupambane na tuachane na watu ambao wanajisifia kwamba wapo katika game kwa miaka 11 lakini hamna chochote kikubwa walichokifanya. Mbona kuna wengine wapo kwenye game kwa miaka 6 tu lakini moto wake munauona. Kwa hiyo hiyo issue ambayo imeweza kuandikwa na Harmonize, wengi sana wakasema kwamba ni mawe ambayo amempiga Diamond Platnumz, na kwa mara ya kwanza Harmonize ameweza kumjibu Diamond Platnumz katika kile ambacho ameweza kuzungumzia. Ambapo ukifungua kodi zaidi unakuja kutambua kwamba katika huo ujumbe wake ama katika hiyo Insta story yake ya kwanza pale aliposema kwamba mnawalipa wakina Mama Levo ili wawatukane wasanii na sio kuwapa promo ili nyie muonekane ni wakubwa na wasanii wenu waweze kupata pa kutokea. Kila mtu anafahamu kwamba watu wengi sana Baba Levo wanamuita Mama Levo, ikiwa ni kama kodi tu ya kuweza kufikisha ujumbe indirect. Kama unaelewa, kama ni mtu wa kufunguka, basi utakuwa unafahamu kwamba Harmonize alichokuwa anakimaanisha ni nini baada ya Diamond kusema vijana wanapotea katika mihadarati kutokana na kutokuwa na nidhamu. Hiyo inakuwa ndiyo sababu ya wenyewe kutoweza kusonga mbele kimuziki na kimaendeleo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, siku njema iwe nawe.